Yamebakia masaa machache kuelekea mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, mchezo wa kundi B ambapo Simba wao watakuwa wanawakaribisha kikosi cha ASEC Mimosa kutoka pale nchini Ivory Coast. Mchezo huo una mambo mengi sana nje ya uwanja. Kama kawaida, Simba wamekuwa na hamasa zao takriban hivi sasa wiki nzima, lakini hivi sasa imebakia siku moja. Kitu gani kinakwenda kuzungumzwa? Basi baadaye utakuja kusikia uchambuzi wa kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa na makocha wa pande zote mbili. Sisi hapa tunazungumza nje ya uwanja, Simba wao wamefanya nini kuelekea mchezo wenyewe siku ya Jumamosi majira saa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni stori kubwa, ni tajiri wa timu ama mwekezaji wa timu na rais wa heshima Mohamed Gulamali Dewji, yeye ametangaza kushusha kiingilio cha viti vya mzunguko ama vile viti ambavyo ni vya tuseme vya kawaida kwa ajili ya mashabiki kujitokeza. Hivi sasa viti vya mzunguko itakuwa ni shilingi 3,000, tofauti na hapo awali ilivyokuwa shilingi 5,000 kwa ajili ya mashabiki kujitokeza kwenda kutazama mchezo huo, ambapo Simba watakuwa wanapepetana vikali na kuanza kampeni yao mpya ya kutafuta nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kama ilivyo malengo yao kila siku ambavyo Simba wamekuwa wakizungumza. Bana, niko na mchambuzi hapa, mzee wa kazi na mdau wa michezo, karibu Mashaka. Mimi ni Benedict Misana. Ili kutazama hilo tulitazame nje ya uwanja. Simba wamekuwa na hamasa tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni hapo jana mara baada ya tajiri, mimi napenda sana kuwaita matajiri kwa sababu ya nguvu yao ya kifedha kwenye vilabu.
Kwenye taasisi.
Lakini stori kubwa ni kupunguzwa kwa bei ya viingilio kutoka shilingi 5,000 mpaka kushuka hadi shilingi 3,000. Yani 3,000 na wewe unayosikia wewe sio? Imepunguzwa, lakini stori kubwa ni kwa nini viingilio vishushwe bado ile sold out, tofauti na mechi nyingine za nyuma ambazo tumezoea kwamba kwenye VIP, kwa mfano mchezo wa FL uliopita, VIP ilikuwa ni shilingi 200,000. Ile daraja la VVIP shilingi 200,000, yani ndani ya masaa 24 tayari vilikuwa zishaisha, lakini this time ni 150,000 mpaka tunavyozungumza imebakia masaa machache kuelekea mchezo wenyewe husika, hakuna sold out, sio mzunguko, sio VIP, sio VVIP. Na tajiri ama rais wa heshima kashusha viingilio shilingi 3,000. Ni nini kinapelekea haya yote ndani ya Simba? Hamasa imepungua baada ya matokeo ya hizi mechi au kuna kitu gani kilicho nyuma ya nanili ya mashabiki wa Simba?
Yes, kwanza ni kitu ambacho sio cha kawaida kwa upande wa klabu ya Simba. Na kama tunavyojua kitu kinachoendelea baina ya klabu ya Simba na mashabiki zake ni kuna hali ambayo sio nzuri na ambayo mashabiki hawajapendezwa nayo kutokana na mwenendo wa klabu yao, ya aina ya matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana.
Kutokana na matokeo ambayo
Kwangu mimi sisemi kwamba ni matokeo mabaya sana, isipokuwa ni ule mfululizo au yale matarajio ya watu wengi kuwa na matarajio makubwa zaidi, afu kinachokuja kutokea inakuwa ni tofauti na matarajio. Kwa hiyo nafikiri Mo Dewji amecheza na saikolojia za watu. Ni vile tu kwamba
Au katika, kabla hujaendelea, au katengeneza ili kutuliza pressure, yani kutuliza hali ya hewa iliyopo hivi sasa. Unajua kuna juzi nilikuwa najaribu kupita kuangalia kile kinachoendelea kwenye vijiwe vya kidijitali. Wakati Ahmed Ally anaendelea na hamasa, kuna kundi moja hivi la mashabiki walikuwa wameitisha pesi kwenda kuzungumzia hali ya inaendelea, kwa nini Simba mpaka hivi sasa hawajatambulisha kocha. Simuona kama kuna mgawanyiko pale, au ndo tuseme tupite mle mle kwamba tajiri kaamua kufifisha hapo.
Na nilikuwa naelekea huko nikiwa na maana kwamba tajiri au rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ni kama amejaribu kwa kiasi fulani kusoma saikolojia ya mashabiki. Unajua vilabu vyetu vya Tanzania vinategemea pamoja na endorsement, investment ambazo zinafanyika vinategemea sana kwa upande wa mashabiki kama sehemu ya klabu kuweza kukamilisha masuala ya kujiendesha yenyewe. Ukiangalia
Kujitangaza kibiashara
ya kupitia mashabiki ndio wao wananunua jezi au mashabiki ndio wanaingia uwanjani kwa kutoa viingilio vyao ambavyo vitaisaidia klabu kuweza kusurvive na kuweza kufanya vitu ambavyo vinahitajika kufanyika ndani ya klabu. Ukiangalia hali ya hewa iliyopo baina ya klabu ya Simba na mashabiki ni kama kuna contradiction fulani hivi hivi. Mashabiki hawakutarajia kuona kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba kutokana na pengine aina ya timu na au consistency ambayo wameizoea huko nyuma.
Consistency ya matokeo.
Nikataka kusemaje Beni kwamba pengine ni kwa sababu tu ya gharama kubwa za kiuendeshaji Ni Mo Dewji amepunguza viingilio ambapo ilikuwa si swala la kawaida. Ametazama hali ya hewa na kwa kufanya hivyo imeonyesha kwamba mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba ni kama hawana ile hamasa kuingia uwanjani, kwa sababu ukiangalia consistency ya mechi mbili tatu,
Kuingia uwanjani maana mpaka sasa kwa madadi yote ya tiketi hamna sold out mpaka tunavyozungumza hivi sasa.
yeah, na si kwamba hakuna sold out, hakuna hata ile taarifa ya kutuonyesha kwamba hali ipoje, tiketi ngapi zina asilimia ngapi, tofauti na kipindi cha nyuma kuanzia.
Hali ikoje? Mwitikio. Kwa maana yake tayari mashabiki wa Simba wameshajiandaa na matokeo kwamba sisi tunakwenda kufungwa, yaani kivyovyote vile tunakofungwa.
Hapana, si hauwezi kusema kwa moja kwa moja, isipokuwa ni asilimia kubwa ni kama wameumia, yaani ni kama wamekata tamaa fulani hivi.
Kile kilichotokea tarehe 5.
Ndio maana labda pengine baada ya kuona kasi ni ndogo ya kununua tiketi akaamua apunguze, pengine ni vile kwa sababu gharama za uendeshaji ni kubwa, pengine angesema waingie bure ili kusudi kuweza kupoza ile machungu na kuanza kuitengeneza ile furaha ya mashabiki, pengine kupitia mchezo wa Simba dhidi ya ASEC. That's why tunaona safari hii michezo kadhaa walikuwa wanatuonyesha kwamba tiketi VIPA, VVIP ngapi zimefika asilimia fulani, lakini sasa hivi ni siku moja kabla ya mchezo hatujaona chochote, hatujaona taarifa yoyote, isipokuwa taarifa tuliyoiona ni kuhusiana na kupunguzwa kwa bei za viingilio.
Ya viingilio.
Kwa hiyo amejaribu kuangalia upepo na anajua mtaji wangu klabu kama hizi za Simba na Yanga mtaji wao ni mashabiki.
Unasemaje?
Tumeweza kushuhudia hilo.
Ndio.
Sometime wanaenda nao hata nje ya nchi. Yanga tumeweza kushuhudia hilo katika mchezo wa El Merreikh wakienda nao Rwanda wakaweka rekodi, lakini pia Simba hivi karibuni ametoka kutoa tuzo ya timu ambayo ina mashabiki bora
Mashabiki bora wa FL, si FL ya
wa FL, ambayo ni mashindano makubwa zaidi barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kukiendeleza kile kitu ambacho CAF wamekiona kwamba hawa mashabiki wa timu husika, mashabiki wa timu ya Simba ni mashabiki wanaopenda mpira.
wako nacho. Kwa mimi niko na swali, manake mashabiki wa Simba utanisaidia hilo, mashabiki wa Simba wasipojitokeza mchezo wa kesho kwa wingi kama ambavyo kwa mechi za nyuma wamekuwa wakifanya, watakuwa wamejiaibisha wenyewe, watakuwa wameaibisha timu, watakuwa wamemwaibisha tajiri anayetoa hela.
Watakuwa hawajajiaibisha, lakini pia watakuwa hawajaiaibisha timu. Isipokuwa naona hiyo task itabaki kwa viongozi, maanake viongozi lazima watakao watajihoji kwa nini imekuwa hivi. Sio kawaida yao. Juzi tumetoka kuchukua tuzo ya mashabiki bora wanaojaza uwanja, vigezo kwenye michuano mikubwa ambayo inatumika na CAF.
Lakini kwenye michuano mikubwa ndio.
Ndio kama CAF wanajua sisi ndio klabu ambayo tuna mashabiki wanaoingia kwa wingi, na kwa kuona hilo wakaamua kuleta mchezo mkubwa ule dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Safari hii mashabiki hawapo. Pengine niseme kwamba kama itatokea mashabiki hawatoingia katika uwanja kwa wingi, pengine hamasa ya kuwarudisha uwanjani itachagizwa na matokeo ambayo watapata katika mchezo huo wa kesho dhidi ya ASEC Mimosas Benin.
Ndio. Sawa, ni tukitazama sasa kwenye hamasa, nadhani umekuwa ukifuatilia sana hamasa ambazo Ahmed Ally amekuwa akizifanya. Unaona mwitikio wa watu, sura zao, ni turudi tu tutazame kwenye mtazamo wa watu hivi. Wanazungumza lugha gani kwamba wanaonyesha matumaini, hawa hawaonyeshi matumaini kuelekea mchezo wenyewe.
Na naweza nikasema katika kitengo ambacho kina kazi kubwa sana hivi katika klabu ya Simba mpaka sasa hivi ni kitengo cha habari ambacho kinasimamiwa na meneja mwenyewe Ahmed Ally. Na niweze kusema kwamba katika watu ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu ni Ahmed Ally, kuwa convince wa mashabiki wa klabu ile kuweza kujitokeza kwa wingi, ili hali unaona hali inayoendelea katika klabu.
Sio nzuri.
Nimesema sio mbaya sana, isipokuwa tu matarajio ya watu wengi yalivyokuwa ni tofauti na kile ambacho kinaendelea kutokea ndani ya klabu, hususan ukizungumzia matokeo ya dabi ya Kariakoo ni kama yaliwachanganya watu wengi kuliko hata mchezo wote ule. Kwa hiyo nafikiri Ahmed Ally anatumia nguvu nyingi sana kuwaleta mashabiki, kuwafanya mashabiki waingie.
Waendelee kuamini.
Kuna wengine wanamuelewa, kuna wachache unajua mashabiki wachache wanaelewa soka.
Wachache sana ya.
Yaani kuna mshabiki mmoja anaelewa soka kwamba kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kupoteza, lakini kuna mshabiki anajua mimi ni Simba, naenda kuangalia Simba leo, Simba natakiwa ishinde.
Muda wote ni kufunga na
Yes. Yeah. Kwa hiyo kuna mashabiki wanaojua mpira, anaweza kauchambua, anaelewa kitu kinachokuwa kimetokea, kama ni kufungwa, kupoteza, kufanyaje, anakuelewa ukimwambia, anasema yes, this is football, ndio maana football.
Kwa maana yake kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameshachoka na timu na ngonjera zinazopigwa na viongozi, au alafu kuna wale sasa ambao wao wanasema iwe ngonjera, iwe sengeli, iwe singeli, iwe segere nini, sio tia kwetu.
Yaani kifupi ni hivyo, ndio maana tumeona hata ile takwimu ya kuonyesha kwamba ni siku moja imebakia, yaani sio siku, nusu siku. Leo tuna masaa kadhaa yamebakia kwenda siku ya kesho. Ndio maana hata ile trending ya kusema kwamba tiketi zimefika hapa haipo kabisa.
Ununuzi wa tiketi ya.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa, inatupa taswira, yani baadhi ya mashabiki asilimia kubwa Hawafurahishwi na hawaridhishwi na kile kinachoendelea ndani ya klabu yao.
Kwa hiyo tuchukue hivi kwamba kitu pekee cha Simba kuwashawishi mashabiki kuanza kununua tiketi na kujitokeza uwanjani bila kupunguzwa viingilio ni nini? Suluhisho lake ni nini?
Kwanza ukitaka kumteka shabiki, kwanza lazima ufanye kile ambacho yeye anakitaka. Na katika vile ambavyo anavitaka, nilishasema hapo nyuma Beni, bahati mbaya niseme viongozi wa Simba wanaaminisha kwamba wanafanya kitu fulani kwa wakati fulani, halafu hicho kitu hakiji kufanyaje kutokea. Wakati shabiki huyu umeshamtengenezea saikolojia, tarehe fulani, siku fulani naenda kuona hiki. Juzi kati wamesema kwamba wanamtangaza kocha.
Ndio.
Kocha baada ya kumfukuza Robertinho, lakini mpaka sasa hivi siku zimepita hatuoni kinachoendelea. Kwa hiyo shabiki wa namna hiyo kumconvince tena atakuwa lazima atasema kwamba hizi ni propaganda za mpira. Haya, huyo shabiki halipi chochote, maana yake ni yale mapenzi ya shabiki na klabu. So ili kuwarejesha mashabiki wa Simba waweze kuwa na ile morali, kwanza bila kujali kwamba kesho wataingia wengi au wachache, inabidi wafanye vyovyote vile mchezo wa kesho washinde ushindi mzuri utulize hali ya hewa.
Ndio. ili utulize hali ya hewa,
Pengine katika michezo itakayofuata mashabiki wataanza kujikusanya moja moja imani, lakini pia hamasa zikiwa zinaendelea, pengine wanaweza akawini katika hilo ushindi mzuri katika mchezo dhidi ya ASEC, ambao kwangu mimi naona sio mchezo rahisi, lakini lolote katika football inawezekana.
Kwamba
Watakapokuwa wameshinda ushindi mzuri, basi hicho kitu kinaweza kikawarejesha kwenye hamasa ya kuweza kuangalia zile mechi.
kwenye hamasa
Lakini kitu kingine kwenye selection ya mwalimu atakayemleta, wamlete mwalimu ambaye basi mashabiki wataenjoy hata boli, kwa sababu kuna kauli ambayo Ahmed Ally aliweza kuzungumza, safari hii tunaleta kocha ambaye tunacheza mpira tunashinda na furaha, sio tunashinda lakini hatuna furaha, hatuna furaha. So katika maeneo hayo mawili wakiwini, basi naamini mashabiki wa Simba watarudi katika hali yao ambayo imezoeleka.
Kwa hiyo stori za ujio wa kocha kwa mashabiki kulalamikia kumkosa kocha kwenye mchezo wa kesho, tutaanza kuzisikia kwa mara kwa ukubwa zaidi endapo Simba mchezo wa kesho akifungwa, si ndio?
Yeah, na kitu kingine ambacho pengine naweza nikakisema, ikitokea kwa mfano sasa hivi tunavyoongea, dakika chache zinazokuja mbele, Simba akasema kwenye mchezo wa kesho tunamtangaza kocha labda pengine fulani fulani fulani. Si ajabu kuona watu yani si ajabu kuona zikaenda haraka haraka na kesho kuona mabadiliko makubwa sana.
Tiketi zikaenda haraka haraka.
Pengine na kocha ni kishawishi cha baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kuona kocha mwingine mpya ambaye pengine atakuwa na imani naye zaidi kuliko hao waliopo benchi.
kwa
Kwa hiyo asilimia kadhaa sioni kama waliopo benchi kama wanakubalika na mashabiki zaidi ya wengi. Wanalalamika, wanasema wanahitaji mwingine, wanataka Mgunda arudishwe, wengine wanataka kocha mwingine. Kwa hiyo Yes, kitu kama hicho Beni.
mawazo tofauti tofauti. Basi sawa bana, ni uchambuzi ambao tuko tunajaribu kuangazia kukosekana kwa mwitikio kwa mashabiki wa Simba kuitoitika kama ilivyozoeleka kwenye mchezo wa kesho dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao Simba atarajia kuanza kampeni yake ya kuitafuta fainali ya kutafuta nusu fainali kama ilivyo malengo yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini mwitikio kama ambavyo amesema karibu hapo sio mzuri, na ni kweli sio mzuri kwa sababu tiketi zimeshushwa bei, lakini mambo bado ni magumu. Ngonjera zimekuwa ni nyingi kama ambavyo mashabiki wanazungumza, lakini kikubwa ni mashabiki wa Simba sasa huyu unanitazama hivi sasa kujitokeza kwenye mchezo hapo kesho kwa ajili ya kuipa sapoti timu yako. Usiachane na yale mambo sasa hivi kwamba hapa mbele kakaa mdogo wa 600, hapa mbele kakaa wa 500. Hayo
Ishi watu wajae, mzigo uteme.
wajae. Haya masuala Zile ajenda za hapa 600 hapa 500 ziishie huko na nili. Si ndio?
Of course.
Sawa. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuendelea kutazama nasi kuhusiana na kile ambacho kinajiri kwenye mchezo, lakini nikukumbushe subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa za michezo na uchambuzi kama hivi baada ya mechi na kabla ya mechi. Sisi hapa tutakuwa na wadau tunazungumza michezo. Mimi ni Benedicto Misana, mchambuzi wangu alikuwa ni Kalebu Mashaka na hii ni Mawengi TV. Asante.